Wafanyakazi katika kiwanda cha kutengeneza viberiti cha Alpha Match kilichopo Mbagala, Dar es Salaam wamegoma kufanya kazi kwa madai mbalimbali ikiwemo kutokuwapo kwa mikataba ya kazi kwa zaidi ya miaka 10, lugha chafu kutoka kwa mwajiri wao pamoja na malipo kidogo licha ya kufanya kazi ngumu na kwa muda mrefu. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Wafanyakazi hao, huku baadhi yao wakiwa na mabango, wamesema wengi wao wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 na 12 lakini hawajapewa mikataba ya ajira, huku mwajiri wao akitumia mwanya huo kuwafukuza pindi wanapodai mikataba ya kazi. Wamedai wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu, kutolipwa malipo ya ziada na kuongezewa shilingi 50 tu, ambapo kwa siku wamekuwa wakilipwa shilingi 3650, hali waliodai ni dharau kwao.
Hatuna mkataba, hatuna NSSF, yani hatujaajiriwa mpaka dakika hii. Kama mimi kwa mfano na miaka 10 ndani ya kiwanda hiki.
Mimi na miaka 12.
Trei moja linaingia viberiti 456. Hiyo trei moja kulipata masaa 2. Unasimama toka asubuhi saa 1 mpaka saa 11.
Juzi kaongeza hela, akaongeza shilingi 50. Baadhi ya sekta wakamfuata wanamuuliza, bosi vipi mbona umeongeza shilingi 50? Anasema bwana hela iliongezeka ndio hiyo. Kwa hiyo anayetaka afanye kazi, asiyetaka aache kazi.
Muda mfupi baadaye mkuu wa wilaya Temeke Sofia Mjema alifika eneo hilo kwa lengo la kusikiliza malalamiko ya wafanyakazi hao, ambapo aliingia kiwandani ili kuonana na uongozi wa kiwanda hicho, huku meneja wa kiwanda hicho akikataa katakata waandishi wa habari kuingia kiwandani hapo mpaka pale alipotishiwa kukamatwa.
Lazima kila mmoja atapata mkataba. Ndio. Na katika mkataba huo utakuwa unasema nini kutokana na yeye kazi yake anayofanya nini? Anayofanya. Malipo yenu yote yale ambayo yaliachwa ya overtime, wote lazima yale malipo mpewe.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kiwanda hicho chenye wafanyakazi zaidi ya 3500 hakina meneja rasilimali watu au HR, ambapo baada ya mkuu wa wilaya huyo kumhitaji, meneja wa kiwanda alimleta mfanyakazi ambaye alimpachika cheo hicho ghafla, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kupewa cheo hicho ghafla.
You cannot have a factory like this without having an HR manager. How would you be dealing with personal issues of your staff? That lady is not an HR manager. She doesn't know anything. She's not qualified. She doesn't have competences whatsoever. She is just saying out of the blues. And she is just saying out of experience. We're just saying, but when I'm listening to her, she's got no experience.
Ambayo nilipatiwa nishapeleka, ila haya leo nimewakuta hivi asubuhi. Haya leo sina taarifa nayo.
Sasa sikiliza. Wafanyakazi hao wanalalamika. Bahati mbaya sana, wewe unasema huna ujuzi wa kuwa wa HR.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.